Sini unanitukana? Unanitukana mimi?
Hata sijakutukana. Na wala hayo mambo siyakuzi. Lakini mimi sikuelewi kabisa, unanichanganya.
Hivi Sindi, nikisema nikupige makofi hapa ndani au nikupige ngumi hapa ndani, nitakuwa nimekosea? Unainuka unaenda wapi? Yaani mimi nazungumza na wewe alafu unanyanyuka.
Jamani. Mimi sinaamka hapa nikuandalie vitu vyako uende kanisani.
Hebu acha wewe. Unaendelea nini? Ungekuwa unataka kuniandalia mapema, ungekuwa umeamka mapema. Lakini unataka nikulambe lambe, nikubembeleze. Cindy, nashindwa kutafakari kwamba ni mwanamke namna gani? Hivi kwa nafikiri usiponifanyia zamani alikuwa nifanyia nani? Si nilikuwa nafanya mwenyewe? Wewe kama una usingizi wako ni mtamu, endelea kulala. Si usingizi mtamu, lala.
Kupitia hiki kilichotokea kwa Cindy juu ya Amani kumfokea, asipoondoka nyumbani kwa Amani, bila shaka hata wewe utashangaa sana. Swali linabaki, je, ataenda wapi? Atarudi kwa Mudi? Na ikumbuke kuwa hadi sasa hali ya Mudi ni mbaya sana, kama tulivyoona ndugu zake wenyewe wanasema ni bora afe kuliko kutumia gharama kubwa. Labda kwa upande wangu cha kuambia tu ni kwamba katika episode hii ya 82 Cindy anarudi kwa Mudi wakati ambao Mudi na mama yake wanahitaji msaada mkubwa sana. Kitu ambacho kwa upande wangu nahitaji uweze kuniambia hapo kwenye comment ni kwamba je, Cindy kujitolea kutoa figo kwa Mudi, je, atakuwa amefanya kitu sahihi? Naomba unijuze hapo kwenye comment, lakini kabla hujatoa maoni hakikisha umebonyeza neno subscribe kuonyesha upendo wako. Lakini pia kama unajifunza vitu vingi kupitia tamthilia hii ya Dunia, tujuze hapo kwenye comment ni vitu gani unajifunza. Bila kusahau kutoa ushauri wako ni muhimu sana. Tunahitaji uweze kutoa ushauri wako kuhusu tamthilia hii kwa sababu tunaelekea mwishoni. Je, upo tayari kupokea tamthilia mpya au tuendelee na hii hii season 2? Na je, kwa vipande hivi vilivyobakia, je, unatamani tuwe tunaposti kila siku? Kama unatamani tuwe tunaposti kila siku episode mpya, tujuze hapo kwenye comment. Lakini kabla hujatoa maoni, hakikisha uo umeshakwisha kubonyeza neno subscribe katika channel hii. Kisha nikuombe tuweze kuzungumza mambo machache sana tukianza nyumbani kwa Amani. Ikumbuke kuwa usiku wa jana ambapo walilala, Amani aliyemwamsha Cindy na kuweza kumuomba msamaha na kumwambia kwamba waweze kusahau yote yaliyopita, waweze kuanza maisha mapya, kitu ambacho kwa upande wa Cindy aliweza kukishangaa sana. Na kitu alichomwambia, nakumbuka alimwambia kwamba je, umeniomba msamaha kwa sababu aidha unataka tuweze tu kufanya mapenzi, au umeniomba msamaha tu kwa sababu aidha umejifikiria alafu kisha umeweza kuona kwamba haukufanya kitu ambacho sio sahihi. Amani alimwambia kwamba nakuomba msamaha kwa sababu nimekosea, lakini Cindy alikuwa na mashaka sana, na kama ilivyoada asubuhi walivyoamka ameweza kumwamshia moto. Kwa hiki kilichotokea, na imani kwamba Cindy amepata mwanga fulani na ameweza kuelewa ni kipi kinachoendelea. Inamaanisha kesho kesho kutwa yatakuwa ni haya haya. Kwa hivyo maamuzi ya yeye ni kuweza kuondoka. Yeye anahitaji aweze kuondoka na mapema anaondoka katika episode hii mpya ambayo inakwenda kuachiwa wakati huu hapa. But kitu cha msingi ni kwamba tuweze kuzungumza machache hapa wakati najiandaa tuweze kuachia kitu. Kama unahitaji uweze kukiachia kitu sasa hivi wakati unaitazama video hii, naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, andika achia kitu. Tuambie achia kitu hapo kwenye comment tuweze kuachia episode mpya. Lakini hakikisha mbonyeza na subscribe. Lakini pia kama unavyojua hii ni tamthilia ya Dunia. Dunia tunazungumzia mambo yanayoendelea katika dunia hii. Ikumbuke kuwa katika upande wa sini ile akina Mu, ambapo huko ukijaribu kutazama Mu ni msichana ambaye alikuwa anajifanya mjanja mjanja, lakini kumbe hata yule jamaa yake yule ambaye amekuja na anasema ni yeye ni bodaboda ambaye amempa hela zake, na yeye pia yupo kwenye mipango michongo. Sasa michongo anaoifanya ni kwamba yeye ana bajeti 50,000, 50,000 anamla demu, anahakikisha amekula demu, na kama hajamla demu hiyo 50,000 basi atahakikisha inarudi hiyo pesa. Kwa hivyo ndio mpango wake, na sasa hivi amefunga mlango na pale, lakini kitu ambacho hatujui ni kwamba je, Mu anafanya nini mle ndani? Anafanya nini? Je, anafanya nini? Au anataka kuweza kuruka aweze kutoka ile sehemu? Kitu gani ambacho anahitaji kuweza kukifanya pale? Na je, kwa hicho kilichotokea sasa hapo tunasubiria tuweze kuona ni lipi litatokea, ambalo hilo litatokea katika episode mpya. Sasa tukija katika upande wa pili ni kwamba sehemu ambayo watu wengi wanafurahia sana ni katika upande wa ule mfanyakazi wa Mdeme. Tupata kuona kwamba ameweza kukutana na kijana wa Dar es Salaam, kijana ambaye hana nguvu hata kidogo. Kwanza anaulizwa kwamba wewe unga unakula kiasi gani? Anasema yeye anakula unga robo, lakini mwanamke anasema anakula unga kilo 2, kitu ambacho ni cha tofauti, na tuweza kuona kwamba hata kwa nguvu aliweza kushindwa. Hicho ni kitu ambacho watu wengi wanafurahia. Lakini wakati huo katika episode ile iliyopita kuna mambo mengi sana tuliweza kuyatazama, na kwa sasa sidhani kama na imani kubwa watu wengi sana wana hamu ya kuweza kuyaona. Kwa mfano ukijaribu kutazama ile tukio La Mdeme ambalo alikuwa na mke wake, alafu mwisho wa siku akaweza kumwacha na akaweza kumwacha akaweza kumfuata mwanamke mwingine. Sasa ni wakati ambao katika episode hii mpya tunaenda kuona kipi ambacho kilitokea. Watu wengi wana hamu sana ya kuweza kuona kipi kilichoendelea, lakini maswali bado ni mengi, hasa katika upande wa Manyanya. Je, kipi kitakachoendelea? Lakini kumbuka wakati huo bado hajapata taarifa za kuwa kwamba nani yule ambaye ni Vai aliweza kuelekea pale kwa Mati na akaweza kufika pale, bado hajapata hizo taarifa. Ambapo katika episode hii mpya ambayo inakwenda kuachiwa sasa hivi ni kwamba ataweza kupewa taarifa zote, ataweza kuambiwa ni kipi kilichojiri na jinsi ambavyo Vai alivyoenda pale na kuweza kufika pale na kuweza kuongea kwa hisia kali kwelikweli, hisia ambazo ukijaribu kuzipima kiuhalisia ni kwamba utagundua kuna kitu ambacho ni cha kitofauti. Lakini tukija wakati huo, kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuendelea, vitu vingi ambavyo watu wengi wana hamu ya kuweza kuvisikia. Basi na imani kubwa yote hao yapo katika episode inayofuata ambao watu wengi sana wana hamu ya kuweza kuitazama na bila shaka mambo yatakuwa vizuri. Basi niseme sina ziada kwa leo, tuweze kusikiliza mlio wa biti wakati huu tunajiandaa kuweza kupata episode mpya. Asante.